Dula umekuja kununua baya. Haya ehe.
Kaja kununua abaya.
Umekuja kununua baya.
Kwa nini unashuti? Mtoto ndo mnafiki wewe, yule kule.
Ah ah,
Yule kule.
Wewe piga.
baya.
Haya na natokea kwa mwajibaka kwa atakulipata tito.
Eh, eh.
Hapo sasa kuchapa wewe naye.
Ehe. Ehe, ehe. Ehe.
Wewe naye.
Wewe naye bibi.
Au sasa ndio Dula kaamua kulipa swala ambalo alimuhusu.
Sali Musa vile kalivaa. Na wewe tulia.
Dada yake bwana.
Na tulia.
Atoka zake.
Eh, ndo kalivaa hapo.
Kamweza
Hapo ndo kalivaa.
kashaandaa sasa post yake ya kesho kupost.
Eh, ndo hilo, hiyo ndo post. Na we naye tulia hapo.
Au ya atapiga kama club.
Eh. Na we naye tulia.
Hiyo ni video clip ambayo ameposti Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story, ikimuonesha Dulla Makabila pamoja na Dvoice wakienda kununua habaya baada ya Zailisa kuachana na Haji Manara. Sasa unafikiri Dulla Makabila habaya hilo ananunua anaenda kumpa nani kama sio Zailisa? Na Dulla Makabila anaonekana kuwa ni mtu wa furaha sana, yani amefurahi sana baada ya kusikia taarifa kwamba Haji Manara ameweza kuachana na Zailisa. Sasa kitu ambacho kimemake sana headline katika mitandao ya kijamii ni Dulla Makabila kutease kwamba anataka kuachia wimbo ambao unamuhusu Haji Manara pamoja na Zailisa. Kitu ambacho nikukumbushe kitu kimoja kwa Dulla Makabila, wimbo wa mwisho alioachia Dulla Makabila ambao unafahamika kwa jina la Moyo, mule ndani aliweza kumzungumzia Haji Manara pamoja na Zailisa. Aliweza kusema kwamba mzungu akikuacha basi mimi nitakuchukua. Ndio kitu ambacho watu wengi sana wanakisubiria kwa Dulla Makabila kwamba kitatimia, sababu aliweza kusema mwenyewe kwamba mzungu akimwacha yeye atamchukua. Na ukimwangalia Dulla Makabila katika hiyo video ambayo ameposti Esma, ni mtu ambaye ana furaha sana baada ya kusikia taarifa kwamba Haji Manara pamoja na Zailisa ndoa yao imevunjika. Tunafahamu kwamba Dulla Makabila licha ya kuachana na Zailisa, ila bado anampenda sana Zailisa, sababu baada ya kuachana na Zailisa, Zailisa kwenda kwa Haji Manara na kufunga ndoa, mambo yalikuwa mengi sana hapa katikati hapa mpaka kupelekana Oysterbay kituo cha polisi, yani mambo yalikuwa mengi sana. Sasa leo hii bwana, lile dua la Dulla Makabila Mungu ameweza kulijibu kwa Haji Manara pamoja na Zailisa wameweza kuachana. Sasa kitu ambacho kimemake sana headline katika mitandao ya kijamii ni pale Dulla Makabila alipokuja katika ukurasa wake wa Instagram leo hii na kuambia mashabiki zake kwamba mnataka saa ngapi, yani wanaitaka saa ngapi wimbo wa Dulla Makabila mpya ambao utamzungumzia Zailisa pamoja na Haji Manara, kwamba humo ndani atasema kwamba yeye na Zailisa wamerudiana kama ambavyo aliweza kutuambia kwamba mzungu akimwacha yeye atamchukua, na ndani ya huo wimbo tutamuona Dvoice Jini, sababu tumemwona wapo dukani pamoja, yeye dukani kwa Esma, yeye pamoja na Dulla Makabila. Sasa unaweza kushare comment yako hapo chini the way ambavyo una feel kwamba unataka wimbo wa Dulla Makabila utoke saa ngapi, ama ni the way ambavyo una feel hii moment kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa na kati ya Zailisa na Haji Manara pamoja na Dulla Makabila kutaka kutizi leo hii wimbo mpya ambao utahusu humo ndani, najua lazima utamuhusu Zailisa pamoja na Haji Manara. Unaweza kushare comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao. Na mimi niko hapa kukufikishia hapa kila ambacho kinajili. Bwana, can call me Ramili. Sasa baada ya Dulla Makabila kutizi hivyo na kuandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram, mtu mwingine ambaye alikuja kusupport kitu ambacho Dulla Makabila tusema amekifanya ni Rushaynah. Ameweza kuandika leo hii na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kusema kwamba wimbo gani upo kichwani mwako muda huu? Mimi wa Dulla Makabila mpya. Dulla, Utaachia huo wimbo au nivujishe? Akaweka emoji za kuliza kucheka sana, yani mpaka machozi, afu akaendelea akasema kwamba mkanunue abaya sasa. Kama ambavyo Dulla Makabila ameenda kununua abaya kwa Esma Platnumz, sasa naye akawa amewasisitiza watu kwamba mkanunue habaya jamani. Dulla Makabila kuwa mnyonge, akaja chini kwenye comment akaandika, ukifa utapata tabu kukufumba mdomo kwa unafiki we dada. Mtu mwingine aliyekuja kucomment pale chini alikuwa ni Official Nai, akaandika kwamba achana na nyimbo yangu msichana, kwamba yani Official Nai naye huo wimbo wa Dulla Makabila anauhitaji, kitu ambacho watu wengi sana wameshindwa kukielewa kwa Rushaynah. Watu wakawa wanahisi kwamba huo wimbo wa Dulla Makabila atakuwepo D Voice, kwa sababu tunafahamu sasa hivi Rushaynah kuna story ambazo zinaendelea za chini kwa chini kwamba Rushaynah sasa hivi anatoka na D Voice, na tunamwona D Voice yupo karibu na Dulla Makabila, na mpaka Rushaynah anatuambia kwamba au auvujishe huo wimbo. Kwa hiyo ina maana kwamba D Voice kama yupo katika hiyo nyimbo, basi Rushaynah ashasikilizishwa huo wimbo, na tunafahamu kwamba Rushaynah ni ex, niseme ni ex wa Haji Manara, alishawahi kufa, ashawahi kufunga ndoa na Haji Manara, lakini kuna mambo ambayo yalitokea kama haya ambayo yamemkuta Zailisa leo hii, ndo vitu ambavyo viliweza kumtokea huko Rushaynah, na yeye aliweza kuachana na Haji Manara. Sasa leo hii ex amekuwa mtu wa kwanza kabisa kumpiga madongo Haji Manara. Sasa unafikiri huo wimbo wa Dulla Makabila unausapoti ukitoka, ama na wewe ni kama Official Nai ambavyo amesema kwamba huo wimbo ni wake, yani hata kama kabla hujatoka yeye ashausema kwamba huo wimbo wangu, yani yeye ashaupenda huo wimbo hata kama ukiwa mbaya, lakini yeye kwake ushakuwa ni wimbo wake pendwa kabisa. Na Rushaynah na yeye ndio wimbo ambao unamjia kichwani, au unafikiri ni wimbo gani ambao unakuzunguka sasa hivi baada ya hii situation ambayo imetokea kati ya Zailisa pamoja na Haji Manara? Wewe unafikiri ni wimbo gani ambao upo kichwani kwako, kama ambavyo Rushaynah ameweza kutuambia kwamba Rushaynah aliweza kutuambia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba wimbo gani upo kichwani mwako muda huu? Wewe ni wimbo gani ambao upo kichwani mwako muda huu? Maana Rushaynah pamoja na Official Nai, wimbo ambao upo kichwani mwao muda huu ni wimbo mpya wa Dulla Makabila, japokuwa bado hujaachiwa. Lakini mtu ambaye amenifurahisha kwa komenti yake ni MC Mboneke, ameweza kucomment pale katika hii post ya Rushaynah, ameweza kumwambia kwamba wimbo ambao upo kichwani mwake muda huu ni Wema wa Mungu Umemzunguka. Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia. Langu jina Rameli. Unaweza ukapita pale katika ukurasa wangu wa Instagram ukanifollow, tuka show love kama wanafamilia. Natumia Rameli_45. Thank you, tukutane katika another story.